Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Mheshimiwa Kassim Majaliwa Majaliwa, Waziri Mkuu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na Mwenyekiti wa Kamati Kuu ya Taifa ya Sensa ya Watu na Makazi ya mwaka 2022, Mheshimiwa Othman Masoud Othman, Makamu wa Kwanza wa Rais wa Zanzibar, Mheshimiwa Hemed Suleiman Abdallah, Makamu wa Pili wa Rais wa Zanzibar na Mwenyekiti Mwenza, Mheshimiwa Dr. Tulia Ackson, Spika wa Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Mheshimiwa Zuberi Ali Maulid, Spika wa Baraza la Wawakilishi, Waheshimiwa mawaziri wakuu wastaafu mliopo, Mzee Malecela, Mzee Sumaye na Mzee Pinda, Makamu wa Pili wa Rais mstaafu wa Zanzibar Balozi Seif Ali Iddi, wawakilishi wa asasi za kiraia na za kiserikali, viongozi mbalimbali mlio hapa, ndugu wananchi, waandishi wa habari, wageni waalikwa, mabibi na mabwana. Mheshimiwa Rais, naomba nianze kwa kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa kutujalia uhai na afya njema na kutuwezesha kukutana katika shughuli hii kubwa na ya kihistoria ya kutangaza matokeo ya mwanzo ya sensa ya watu na makazi ya mwaka 2022 pamoja na uzinduzi wa kitabu cha mwongozo wa kitaifa wa matumizi ya matokeo ya sensa ya watu na makazi ya mwaka wa 2022. Naungana na wenzangu walionitangulia kuzungumza kwa kutoa shukrani maalum kwako mgeni rasmi Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan kwa kujumuika nasi katika shughuli hii muhimu ya kitaifa. Nitumie fursa hii kuzipongeza serikali zetu mbili kwa kusimamia kwa mafanikio makubwa zoezi la sensa ya watu na makazi ya mwaka huu wa 2022. Mafanikio haya yametokana na uongozi wako thabiti na mahiri, ambapo wewe mwenyewe ulitoa maelekezo na ulisimamia kwa karibu utekelezaji wa shughuli hii ya sensa. Mheshimiwa mgeni rasmi, nawashukuru kwa dhati mwenyekiti wa Kamati Kuu ya Sensa Mheshimiwa Kassim Majaliwa Majaliwa, Waziri Mkuu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, na mwenyekiti mwenza Mheshimiwa Hemed Suleiman Abdallah, Makamu wa Pili wa Rais wa Zanzibar, kwa uongozi na usimamizi madhubuti wa mchakato mzima wa utekelezaji wa zoezi la sensa. Hali kadhalika nazishukuru kamati mbalimbali za sensa kwa namna zilivyotekeleza majukumu yao hadi kupata matokeo haya leo. Mheshimiwa Rais, tuliwateua makamisa wa sensa Mheshimiwa Anne Semamba Makinda, Spika mstaafu wa Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, na Mheshimiwa Balozi Mohamed Haji Hamza. Jukumu lao kuu lilikuwa ni kusimamia utekelezaji wa mpango mkakati wa uhamasishaji wa sensa ya watu na makazi kwa kushirikiana na wataalamu wa ofisi zetu za takwimu. Kwa upande wa Zanzibar, mara kwa mara walifika ofisini kwangu na kwa viongozi wengine wa juu kutoa taarifa, kujadiliana masuala mbalimbali na kupokea ushauri. Kwa ujumla, kazi kubwa wamefanya na matokeo tumeyaona. Ninawashukuru na kuwapongeza kwa dhati kabisa kwa namna walivyosimamia kazi ya uelimishaji na uhamasishaji wananchi kushiriki sensa. Nazipongeza sana taasisi zetu mbili za takwimu kwa kuendelea kuonyesha ubora, weledi na umahiri wao katika tasnia ya takwimu na kuendelea kuifanya nchi yetu kuwa miongoni mwa nchi zenye kufanya sensa bora na zinazokubalika na jumuiya ya kimataifa. Mheshimiwa mgeni rasmi, mbali ya kuzindua matokeo ya mwanzo ya sensa, utazindua mwongozo maalum wa matumizi ya matokeo ya sensa ya mwaka 2022. Hii itakuwa ni mara ya kwanza kuwa na mwongozo wa aina hii. Hatua hiyo ni muhimu katika kuhakikisha tunayafikia malengo ya maendeleo tuliyojiwekea kwa haraka zaidi. Bila shaka, mwongozo wa kitaifa wa matumizi ya matokeo ya sensa ya watu na makazi ya mwaka 2022 utaongeza wigo wa matumizi ya matokeo ya sensa katika kuandaa taarifa na mipango jumuishi ya maendeleo. Kwa maana hiyo, uzinduzi wa mwongozo huo unadhihirisha dhamira ya dhati Ya serikali zetu katika kuhakikisha tunatumia vyema rasilimali za nchi yetu na kufanya maamuzi sahihi katika kupanga na kutekeleza mipango yetu. Tutaweza kupanga na kutekeleza mipango yetu kwa kuzingatia ushahidi wa kitakwimu ili maamuzi hayo yawe yanaakisi hali halisi kwa maana ya idadi ya watu, mahitaji yao na mazingira yao wanayoishi. Mheshimiwa mgeni rasmi, napenda nikuthibitishie kwa upande wetu Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar tunathamini na kutambua umuhimu wa matokeo yanayotokana na sensa ya watu na makazi katika kupanga mipango mbalimbali ya maendeleo ya nchi yetu. Hivyo, viongozi na wananchi wa Zanzibar tuko tayari kutumia matokeo haya katika kufanya maamuzi yaliyo sahihi katika mipango yetu. Tutahakikisha matokeo haya ya sensa ndiyo yatakayokuwa dira yetu katika kufanya maamuzi ya kisera, mipango na programu mbalimbali za maendeleo. Tutayatumia vizuri matokeo haya ya sensa kwa kuimarisha programu zetu mbalimbali katika sekta za uchumi, biashara na viwanda, utalii na uimarishaji huduma za jamii kama vile afya, elimu na nyingine zote kwa lengo la kuinua kiwango cha maisha na ustawi wa wananchi wetu. Mheshimiwa Rais, hadhara hii ni ya kwako, na wa hadhara hii waliopo hapa wote wana hamu kubwa ya kukusikiliza na kuweza kupata matokeo ya sensa rasmi. Kwa hivyo, kwa maelezo haya machache, naomba sasa nichukue fursa hii kwa heshima na taadhima nikualike uje uzungumze na hadhara hii. Karibu sana Mheshimiwa Rais.
Haya, tuti tuti. Tanzania oye! Peperusha bendera, peperusha bendera, peperusha bendera. Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan oye! Matokeo ya sensa oye! Haya, asante Toti, asante Toti.
Da, kwa bei hiyo bora tutembee.
Simu yako isikuchoshe. Pakua app ya InDrive na ukubaliane bei pamoja na dereva. InDrive, people driven.